Good. Thank you, everybody.
Asante wote.
It's nice to be here today.
Inakuwa vizuri kuwa hapa leo.
It's a wonderful place.
Inakuwa ni mahali nzuri.
I'm glad to be in the house of the God.
Ninafurahi kuwa nyumba ya Bwana.
And I'm glad to see you today, to be sitting over there.
Ninafurahi tena kukuona ukikaa mahali ulipo.
You didn't come for vain, just only just coming in.
Haukuja kwa bure,
But there is something just you can to get today.
lakini kuna kitu kimoja kitabadilika leo.
Thank you for the entire church and the committee
Asante kwa kanisa nzima na wazee
for accepting me to become your pastor or to become a pastor of the church today.
kuniitika nikuwe kiongozi na pastor wenu.
Amen.
Amen.
And thank you so much sitting over there. It's wonderful. It's good.
Inakuwa vizuri kumwona mnakaa pale.
I want to ask, some people cannot just hear me because of my accent.
Najua wengine hawezi kunisikia kwa ajili ya accent yangu,
I'm coughing,
na ninakuwa na kikohozi kidogo, lakini hana tena sababu.
but this is not a reason. I can talk in behalf of God.
Nitasema kwa upande wa Mungu.
Today, we want to just talk about
Leo tunapenda kusumbulia,
you are still alive.
unakuwa ukingaliki hai, ukingaliki na pumzi.
You are still breathing. And you used to do your project.
Ulikuwa unafanya makazi zako, kama ni siku yako ya sherehe ya kuzaliwa, watu wanakuja kusherehe yako, watakuletea kitu kimoja,
If it's a birthday, people coming to your birthday, they used to bring some stuff. But you don't know what is inside of it. It's a secret.
lakini hawezi kujua inayo iliyo ndani, inakuwa ni siri.
They cannot tell you it's this.
Hawawezi kuambia hiki ni hiki.
When you open your package,
Ukifungua ile zawadi yako,
maybe it's something you like,
saa zingine ni kitu unapenda au kingine hauwezi kukifurahia.
there's something it's not like. It's not only the old gift of birthday, they are good for you.
Ana mazawadi zote utapokea kwa siku yako ya kuzaliwa utapenda, lakini mtu mmoja alipima kufanya kitu, saa ingine hakuwa na fedha ya kuenea ya kutosha, lakini alipenda kuonesha
But somebody tried to do something. Maybe he didn't have money enough, but he would like to do something. Maybe someone else can say,
au mwingine anaweza kusema
he can put some bad things in your gift.
au anatia kitu kibaya mzawadi yako.
The enemy can do only the bad.
Adui anaweza kufanya tu ni vibaya.
Because thinking is not thinking for you to be better.
Mafikiri yake asema kufikiri mazuri kwako.
When you get birthday,
Ukikuwa kwa siku yako ya sherehe
he said you get more, you get again one more year again.
unapokea tena mwaka mwingine unaongezea.
Why he didn't die?
Wengine wanakufa.
Why he didn't die?
Oh, kwa nini asikufa?
Amen.
Amen.
And then also, another one coming with love.
Na tena
Heart, the love and said, I want to give something
mwingine anakuja na mapendo, anasema napenda nikupatie kitu, akusaidie kwa maendeleo,
to help my friend for the prosperity, to wish you a better life.
akusaidie maisha nzuri.
But do you know how you just living your life, the entire life?
Unajua kitu unaishi maisha yako yote,
How many problems did you have in your life?
unakuwa na mashida ngapi?
You were sick sometime.
Saa zingine ulikuwa umegonjwa
You felt on school you didn't get a good grade.
au kupata magredi nzuri shule, au ulipitia kuachanisha na mke wako mume wako,
Maybe you go through divorce. Maybe you're going through some trouble you can understand yourself.
au ulipitia mashida nyingi ya kuelewa peke yako.
But there is something I can just help you today.
Lakini kupitia yote ulisikia leo nini?
What things you want to bring to your God as a better gift for him when you die?
Vitu gani unapenda kuleta kwa Mungu kama vile zawadi kwake ukifariki?
If your friend,
Kama rafiki yako unaweza kumpatia zawadi nzuri.
you can give a better gift. Your is not friend,
Kama sina rafiki
he can give a bad gift.
anaweza kupatia zawadi mbaya.
But what about you as a Christian?
Lakini kama wewe kama Mkristo,
What your plan?
ni mpango gani unayo kuwa ndani ya kanisa?
Being in the church, what do you think for the eternal life?
Unafikiria nini kwa maisha ya milele?
What are you capable?
Ni nini inawezekana kwako na kutayarisha leo
What you preparing today? What you to just give for your eternal life?
kupeleka kama vile zawadi kwa maisha yako ya milele?
Because the life you are living today is not forever.
Maisha unaishi leo aina ya milele.
It's only just you seeing people dying.
Unaona watu wanakufa na wanafariki,
What about if this come to you today
lakini ikipitia kwako leo
and something happened suddenly?
na kitu kinafanyika na kwa kustuka kinafanyika, ni nini ulitayarisha?
Immediately something happened. What did you prepare? If a rich man can prepare a what we call testimony, what we call the
Kama vile mtu wa fedha
A will, okay?
Anatayarisha masemo yake za mwisho.
And I said, I need this for that and that.
Anasema ninahitaji hiki na hiki kwa
What is your will for God?
ile maandiko yako ni nini kwa Mungu ulitayarisha.
What is your will for God?
Ile maandiko ya mwisho ya kabla ya kufa inakuwaje?
Why are you thinking about this life here? You are here sitting.
Unafikiri kwa kuhusu nini kwa hii maisha hapa?
Did you come to watch only people singing?
Ulikuwa kuona watu?
Did you come to see how people can just do better?
Ulipenda kuona watu kisi wanafanya vizuri?
Or did you come for yourself and say,
Au ulikuja kwa peke yako unasema niko nyumba ya Bwana, siku moja nitamletea zawadi Mungu.
I'm in the house of the Lord. One day, I'll bring a gift to God. Do you know we have a gift to give to God?
Unajua tuna zawadi ya kumpatia Mungu.
Let's read the Bible.
Acha tusome maandiko.
This is a Paul.
Huo anakuwa ni Paulo
He went to Philippian people.
alienda kwa Filipini, watu wa Filipi.
And then he said this.
Na akasema hivi.
It's just read the Philippians 3, verse chapter 3, 7 to 12.
Tusome Wafilipi 3:7-12.
I can read it for the time.
Tutasoma kwa ajili ya muda. 3:7.
But whatever was to my profits, now consider loss. For the sake of Christ. What is more, I consider everything a loss compared to the surpassing greatness of knowing Christ Jesus my Lord, for whose sake I've lost all things. I consider them rubbish that I may gain Christ and be found in him, not having a righteousness of my own that come from the law, but that which is marked through my faith in Christ. The righteousness that came from God and is by faith. Wanted to know Christ, the power of resurrection, of the fellowship of sharing his suffering. Becoming like him is the death, and so somehow to attain to the resurrection from the death. Amen.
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 Can somebody read in Swahili or French? If Swahili is not there, we can just go in French.
Verset 7.
7 top.
Okay. Mais ces choses qui étaient pour moi des gains, je les ai regardées comme une perte à cause de Christ. Et même, je regarde toutes choses comme une perte à cause de l'excellence de la connaissance de Jésus-Christ mon Seigneur, pour lesquelles j'ai renoncé à tout et je les ai regardées comme de la boue afin de gagner Christ et d'être trouvé en lui, non avec ma justice, celle qui vient de la loi, mais avec celle qui s'obtient par foi en Christ, la justice qui vient de Dieu par la foi, afin de connaître Christ et la puissance de la résurrection et la communication, pardon, la communion de ses souffrances, en devenant conforme à lui, dans sa mort pour parvenir. Si je puis à la résurrection d'entre les morts, ce n'est pas que j'ai déjà remporté le prix ou que j'ai déjà atteint la perfection, mais je cours pour tâcher de le saisir, puisque moi aussi j'ai été saisi par Jésus-Christ. Amen.
Amen.
Amen. This is Paul who just went to Philippians.
Huyu ni Paulo alienda kwa Filipo.
Paul was a man like you and me today,
Alikuwa ni mtu kama wewe na mimi.
and he believed God.
Alimwamini Mungu.
When he changed and he went over there to another places, now Paul started to explain to Philippians
Alipobadilika na akaenda mahali pengine, Paulo akaanza kuambia watu wa Filipo,
what Paul started telling the people is this.
anawaambia watu hivi,
The only Paul mentioned is the eternal life is worth more than anything on earth.
ile alisema ni kama maisha ya uzima wa milele inakuwa ni kitu cha lazima kupita yote maisha.
I'm saying again the subject today, the eternal life is worth more than anything on earth.
Na kichwa cha neno ya leo, uzima wa milele inakuwa Ya maana zaidi sana kupita kyote dunia.
There is a life when somebody dies.
Kunakuwa maisha kisha mtu anapofariki.
There is a life when somebody is still alive.
Kunakuwa mzima ukikuwa mzima.
When you're still alive, you can build yourself your eternal life.
Ukikuwa mzima unaweza kujenga maisha ya milele.
Any just spiritual things cannot build the eternal life if it's already gone.
Kila kitu kia kiroho hauwezi kujenga maisha ya kiroho kama umekufa.
You still have a chance today, the way you are sitting, to select yourself if you can have the eternal life.
Unakuwa na bahati leo mahali unapokaa ya kuchagua peke yako kama unapenda ile uzima wa milele.
Being in a church today is to gain more.
Kwa kanisani leo inakuwa ni kupokea tena nyingine, kuongezea pa ile unayo.
Get the eternal life. Amen.
Amen.
We're not here only just for singing.
Hatuko hapa kwa kuimba, hatuko hapa kwa kuona, hatuko hapa kwa kuonesha ile uko au kuonesha akili yako, lakini kwa kitu unapo hapa ni kupokea uzima wa milele.
We're not only here to watching. We're not here that I can show what I am or so my knowledge. But only things you are here is to gain the eternal life. We are here to hear the word of God.
Tuko hapa kusikia neno la Mungu.
When I hear the word of God, I get life.
Kisikia ninapokea uzima.
The word of God can give you life.
Neno la Mungu inaweza kupatia uzima.
As Paul said this, most of us probably think that we have not lost anything
Kama Paulo anasema, wengi wetu tunafikiria kama hatupotezi kitu.
by choosing to be a Christian.
Kuchagua kwa Mkristo.
To be a Christian, you need to lose something.
Kwa Mkristo unastahili kuwa na hata na sara ya kitu kimoja.
Amen. You cannot get double.
Amen.
Hauwezi kupokea vyote vyote.
You were before Christian, before to become a Christian,
Mbele uamini, kabla ya kuamini,
and you come a Christian.
na kishaki unaamini unakuwa Mkristo, unakuwa na kitu kinastahili kuanguka.
You need something to fall down. Paul said this.
Paulo anasema
He lost a lot of things before to become a Christian.
alipoteza vitu vingi pale alipokuwa Mkristo.
He cannot stay criminal.
Hawezi kubakia muuaji, hawezi kubakia mazoezi mabaya, hawezi kubakia vitu vibaya.
He cannot stay addiction. He cannot stay just a drunkard. You need to lose something, drunkenness, everything, that you may gain the way to become Christian.
Unastahili kuviacha vyote mgongo, kwa maana upate ile Ukristo.
Amen.
Amen.
You need to lose your past
Unastahili kupoteza ile yako ya zamani, jana yako, na upokee ile kesho.
and then gain the present. We have a lot of difficulties.
Tunakuwa na mashida nyingi, tunakuwa na mashida nyingi,
We have a lot of problems. But if you become a Christian, that's not mean you cannot divorce.
lakini ukikuwa Mkristo haimaanishi kama unapasha kuachana, haimaanishi kama hautakuwa na shida, lakini unajua kwa kwenda kwa nani.
That's not mean you can have a problem. But you know where to go, who to talk with. But if you are pagan,
Ukikuwa mpagani
you can just only judge yourself
Amen.
utajihukumu,
because you are only yourself.
kwa maana uko peke yako.
I want to call you today.
Ninakuita leo, usikuwe peke yako.
Don't be alone. In the eternal life, you need to have somebody.
Kwa maisha ya milele unastahili kuwa na mtu mmoja, unastahili kukuwa kupembeni ya mtu.
You need to be side of someone. Jesus wants you to be side of you.
Yesu anapenda ukuwe kwa upande wake.
Jesus like you.
Yesu anakupenda sana, anapenda kuwa na wewe maisha yako yote.
He want to be with you in your life. Don't be alone.
Usikuwe peke yako.
That's why
Amen.
Ndio maana
you cannot solve your problem.
hauwezi kuleta kusuluhisha mashida zako.
Suluhisho.
That's why you have a lot of problems.
Ndio maana unakuwa na mashida nyingi.
But if you have Jesus, and even you cannot see him, that's why Paul said there is a righteousness by law.
Lakini ukiwa na Yesu, hata kama umuone kwa macho, ndio maana Paulo anasema
That hukumu,
kunakuwa uhaki,
judgment.
ya, kunakuwa hukumu kwa sheria
It's a judgment by law. And there is also judgment by faith.
na kunakuwa hukumu kupitia imani.
If the way Israeli people, they were doing by law.
Watu wa Israeli walikuwa wanapitia ni kusheria, lakini leo ni kupitia imani.
But today is by faith. I don't need to see.
Mimi sistahili kuona kupita ile maji ya kunda nyekundu, kuvuka ile mtoni,
Crossing the Red Sea. Crossing the Red Sea. They saw.
waliona kwa macho,
But they didn't just saw. They saw, but they didn't have a faith on it.
lakini hawakuwa na imani ya kuamini.
But they didn't believe with that.
Hawakuamini Mungu yote.
When somebody explained it, we crossed the Red Sea.
Kama mtu anakuambia tulivuka bahari kubwa,
But they say, you crossed, I didn't see.
lakini watasema sikuona.
Don't have the life to see.
Usikuwe na maisha ya kutafuta tu kuona.
The better life to gain the eternal life is by faith.
Maisha nzuri, kupata maisha milele ni kwa imani.
Amen, amen.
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 The good life is by faith.
Maisha nzuri ni kupitia imani, ni kuamini tu.
Just believe only. Just believe.
Amini.
And the Paul said this again.
Anaongezea Paulo
Paul lost his freedom.
alipoteza uhuru wake.
He used to be free.
Alikuwa na uhuru
To kill people, to go everywhere.
kuwa wote anapenda kwenda mahali popote, aliita uhuru,
He called freedom. And the lost once more than. He lost again. He was in prison too.
na alienda hata kujela.
Paul, before to become a Christian, he was in prison.
Kabla ya kuwa Mkristo alikuwa mjela,
He was beaten. He had been beaten.
alipigwa
And he ran out town.
na akakimbia kumuji,
And when he ran out town, that was not a problem.
na pale alipokimbia haikuwa shida, lakini shida ni hii:
But the problem is this. Paul was very strong than me.
Paulo alikuwa na nguvu kunipita.
But today I'm a Christian.
Leo uliko Mkristo unaweza kujipata
You may be find yourself abandoned by your friend.
marafiki yako wanakuacha.
When you become a Christian, the friend go away.
Ukikuwa Mkristo warafiki yako wanakuacha, kwa maana wanapenda ufanye vitu
Because they want you to do something immoral things,
vile viko kinyume na mapenzi ya Mungu, vitu vile vinakuwa vinakuharibisha.
illegal things. Is that friend can be side of you when he want to do the immoral and illegal things?
Ule rafiki asipendi kuwa upande wako,
And you can lose some such as things.
unaweza kupoteza vitu kama vile,
And if this goes, the friend can run away.
na marafiki zitakukimbia.
But what is a friendship?
Lakini urafiki ni nini?
This is a most important today.
Hii inakuwa ya lazima leo.
I will say this, you need to choose something.
Unastahili kuchagua kitu moja,
You need to achieve your program.
unastahili
You need to achieve your idea.
kutimiza ile mafikiri yako.
There is only one thing I want to tell you.
Na kuna kwa kitu kimoja napenda kuambia, swali yangu ni
My question is this today. What is on earth
nini iko hapa duniani
that we can bring with us into eternal?
ile tunaweza kupeleka, tunaweza kuibeba maisha ya milele?
Church, what do you think in earth I can give to God?
Unawazia ni nini kanisa?
If you give money, like you can come for the money.
Kama unapeleka fedha, unakuja na fedha.
If you give an electronic object, you can give your favorite car.
Kama unaleta hata masimu zako, mafoni zako, unaweza kupeleka hata gari,
You can give your house.
unapeleka nyumba,
There's nothing for God.
lakini vile ni bure kwa mbele ya Mungu.
The man is nothing.
Fedha inakuwa bure mbele ya Mungu.
Your car is nothing.
Gari yako ni bure.
You can give electronic device, whatever.
Unaweza kupeleka yote masimu zako zote, lakini ile Mungu anataka kwako ni nini?
What God wants from you? Do you think that the church, what God wants from you?
Ile Mungu anataka kwako,
The only things God wants, what we can bring is the heart full of love.
kitu kimoja Mungu anataka kwako, ile ni kuleta roho imejaa na mapendo.
I want to explain it. I will explain it.
Nitaenda kumifafanua.
Bring the heart
Leta moyo wako imejaa na mapendo, ni ile Mungu anapenda,
is full of love. That's God wants from you. And that's a gift you can bring to God.
na ile inakuwa ni zawadi unaweza kumpelekea Mungu, kwa maana kule hakutakuwa tena imani.
Because over there, there will not be faith again. The Bible said this, it said, they will not, Paul want to talk about the three things.
Biblia inasema anapenda kusumbulia vitu tatu.
If I said to bring love,
Nikisema leta mapendo,
God want to tell the Philippian people three things.
Mungu anapenda kuambia watu wa Filipo, kunakuwa imani, kunakuwa tumaini na kunakuwa mapendo.
There is faith, there is hope, and there is love. Among the three things, the most important
Kwa vile vitatu ya lazima na ya muhimu sana inakuwa ni mapendo.
is love. Amen. Amen, church.
Amen.
Amen. The most important that God wants today as a gift,
Ile ya lazima sana, ile Mungu anataka leo kama vile zawadi,
God wants love.
Mungu anapenda mapendo.
Faith and love, faith, hope and love.
Imani, tumaini na mapendo.
God, because God is love.
Vile Mungu ni mapendo,
And the more you love, the more we know God.
na ukiongeza upendo tena unamjua Mungu vizuri.
Everyone in here, this church, if you don't love your neighbor, never.
Kila mtu hapa mwi kanisa, kama upendi jirani yako, kama upendi jirani yako, kanisa yako, kama upendi
If you don't love your church, if you don't love your elders, if you don't love your pastors, if you don't love the entire community,
wazee, kama upendi pastor wako, kama upendi hata sisi wote, jamii yote, hamjui Mungu.
jamii yote, you don't know God. Can I say in Swahili, people can listen?
Nitasema Mswahili watu wasikie vema.
Kama haupendi,
If you don't love,
kama hauna na upendo,
if you don't have love in you,
na kama hauna na upendo,
if you do not have love within you,
ni kusema haumpende upendo na jamii.
you don't love your community.
Kama hauna na upendo wa kanisa, kama upendo wa jirani yako, kama na upendo wa watoto wako, kama na upendo wa mume wako, kama na upendo wa familia yako, haumjue Mungu hapana.
If you don't have the love for your church, your love for your neighbor, love for your children, if you don't have love for your husband, if you don't have love for your family, you don't know God.
Juu Mungu ni mapendo.
Because God is love.
Na wakati unampenda Mungu
And when you love God,
na unamjua Mungu.
you know him.
Hauwezi kusema unamjua Mungu kama upende ndugu yako.
You can't say you know God if you don't love your brothers.
If you read for the First John
Ukisoma Yohana ya kwanza
4:19. If someone say I love God
4:19, mtu akisema anampenda Mungu
and he just reject his brother,
na anachukia au anamkataa ndugu yake, anakuwa ni mwongo.
he's a liar. Amen. God is love.
Mungu ni mapendo.
The only thing to church today you can give to God is love.
Kitu kimoja kanisa leo unaweza kumpatia Mungu ni mapendo.
Are you ready to give love to God?
Unakuwa tayari kumpatia Mungu?
I want to explain it. Once we die,
Napenda kuambia ukifariki
we no longer need faith.
hatuna tena muimani.
When you die, faith cannot exist again.
Ukifariki imani haiko tena.
Because we know all we need to know.
Kwa maana tunajua yote tunastahili kujua.
We will meet with Jesus. We will meet with God.
Tutakutana na Yesu, tutamwona Mungu.
What about for faith?
Hakuna tena
Because the faith helped me to know.
kutumikisha imani. Imani ilinisaidia kumjua, na hivi nakufa sina tena lazima ya kujua, because kwa maana nitaona.
Now, since I die, I don't need to know because I will see it. Amen. Amen. Let me go into another one. If we don't need hope again.
Hatuhitaji tumaini.
Because we have attained to achieve what we had hoped for.
Kwa maana tulienda tukafikia, tukatimiza ile tulikuwa na tumaini.
I have hope to be to heaven.
Nilikuwa na tumaini ya kwenda mbinguni.
I have hope to meet Jesus.
Nina tumaini ya kumwona Yesu.
There is no more hope again.
Hakuna tena tumaini.
Because I achieve it.
Kwa maana nimeifikia.
I attain it.
Nimeifikia.
It's almost done. I don't need to hope again.
Imetimizika. Sina tena lazima ya tumaini.
I die, I'm already there.
Nikikufa nina tumaini, ninakufa.
Now, what do we need now?
Ile tunahitaji sasa,
We need only the love.
tunahitaji tu ni mapendo.
We do bring with us into heaven is only love.
Na ile tunaipeleka mbingu ni mapendo.
What we bring, because of what they say in book of Apocalypse,
Kwa maana kule wanasema kitabu cha Ufunuo wanasema
and say this, we will be together, and the different countries
tutakuwa pamoja, ma nchi za kuachana,
and the different race and the different size of people.
rangi ya kuachana, watu wa unene wa kuachana.
And John said he saw the people of different nations, the different countries over there.
Yohana anasema aliona watu wa makabila ya kuachana na nchi za kuachana,
They're only just the crowd of people, they're living in love.
na wale watu wengi walikuwa naishi mapendo.
Only things we will bring to the heaven is to be only love.
Kitu kimoja utapeleka mbinguni ni mapendo.
Paul just exhort the Philippian people.
Paulo anawaambia watu wa Filipo,
You need to activate your faith, not living by your law.
unastahili kuwa na imani, hapana kuishi kwa sheria.
The law cannot just help you.
Sheria haitakusaidia.
The law is only for the flesh, but the faith is for the spirit.
Sheria inakuwa ni kwa kimwili, lakini ile imani inakuwa ni kwa kiroho.
Because there is life after death, there is life.
Kunakuwa uzima kisha kifo.
And the God is the most important. What Paul said again, in verse 7, Paul said this, whatever.
Na ile Paulo tena anasema, mstari wa 7 anasema hivi, yoyote
If you can read 7, it said whatever.
yoyote,
Imagine whatever things you are passing through.
anasema yoyote mnapitia.
Paul said to Damascus, the life of Christian life started to Damascus.
Alienda ku Damascus, maisha ya Wakristo kuanzia Damascus,
And he put Jesus to be the center of every Christianity life.
na akatia Yesu kama vile kichwa na katikati ya Wakristo,
He put Jesus to be involved in Jesus' business.
na akajitia ile business ya Yesu, akaanza kumuonesha kuonekana Yesu.
Paul started to observe Jesus. Paul engaged to Jesus.
Alijikumbatisha, kumbatiana na Yesu na akamwamini Yesu.
And Paul believed to him. I want to call you today.
Napenda kukuita leo, yoyote unapitia leo, yoyote inakuwa hali yako unapitia, mupime Yesu, umuingize Yesu maishani mwako kama vile Paulo alifanya.
Whatever things you are passing today, whatever situation you are facing today, try Jesus now. Involve Jesus in your life, like Paul did. You need to have a source where you want to start.
Unastahili kuwa na ile kichwa kule utasimama.
Let Jesus be your source.
Acha Yesu akuwe ile kichwa yako, msingi wako.
Because we can have a resource.
Hauwezi kuwa na msingi.
Like when we can have a source.
Unaweza kuwa na vitu, unaweza kuwa na chanzo.
Put Jesus to be your source.
Acha Yesu akuwe chanzo wako, na utakuwa na matukio mengi.
We can have your resource. Amen. Amen. Acha Yesu awe chanzo yako.
Let God or Jesus be your source so you can have resources.
ili upate kufanikiwa sasa. Hata Yesu akuwe pembeni yako ili upate kufanikiwa.
Let Jesus by your side so you can be prosperous.
Asema yoyote ilianza ni Kudamasiki, akamtia Yesu kuwa katikati ya mambo yote, akamtia Yesu kuwa ndani ya moyo wake.
Whatever that started in Damascus, he put Jesus as a center of all. He put Jesus in his heart.
Let me change again, go from being self-centered
But kwa kutoka kwa kumtia katikati,
to being centered of Christ.
kwa kutoka kujitia peke yako, kisha unamtia Yesu akwe katikati, umutie Yesu ndani ya roho yako.
Put Jesus in your heart and focus Jesus. Put Jesus to be your central.
Acha Yesu akuwe kichwa yako.
If you put Jesus to be your central,
Ukimtia Yesu anakuwa kichwa yako
and you start again your life.
na unaanza tena maisha.
When you start a new life, you can forget the past.
Ukianza maisha mapya utasahau ya zamani.
You need to lose your past.
Unastahili kupoteza za zamani.
If you have something for somebody, give it back like Nicodemus.
Kama ulikuwa na kitu kwa mtu, umrudishie kama vile Nikodemo.
Amen. Give back.
Urudishe.
You can give a certain belonging.
Unaweza kurudisha vitu fulani.
Give him hatred.
Umpatie chuki.
Give Satan back and jealousy.
Umrudishie shetani ile yote alikuibia.
Give even jealousness.
Wivu.
Give him back everything.
Umrudishie yote mabaya.
Your past life.
Ile maisha yako ya zamani.
If you kill somebody, you were a criminal.
Kama uliuaka mtu, ulikuwa mtu mtenda mabaya, lakini leo hauna mbaya.
Now today you're not a criminal now. You're a child of God.
Unakuwa mtoto wa Mungu.
You start a new life.
Unaanza maisha mapya.
If you are addicted
Kama ulikuwa na vitu vile vinakuchanganisha kichwa,
and you can stop it and start a life again.
utaweza kuiacha na unaanza tena maisha mapya.
There is more chance.
Kunakuwa bahati tena.
Only Satan can give you a chance.
Ni
Only Satan can give you a chance.
shetani asitakupatia bahati.
Only Satan cannot give you a chance. Cannot.
Asitakupatia bahati.
Satan cannot give anyone a chance because it's only one way.
Shetani hawezi kupatia bahati nyingine, kwa maana kuna ni njia tu ni moja, lakini kuna kwa bahati nyingine Yesu atakupatia, atakubadilisha, atakubadilisha, atakusamehe na kuanza maisha tena kipya.
But there is a second chance. Jesus can give you another chance. Can renew you. Can transform you. He can forgive you. You can start life again. That's why I'm saying, whatever you need to start again.
Ndio maana nasema yoyote utastahili kuanza tena.
Make Jesus to be your source.
Mfanye Yesu akuwe chanzo yako na utapata matukio.
You can have the resource.
Amen.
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 If you want to be yourself your source, you'll be crying every day and never see any child, and never see any child of God and cry.
Kama unapenda kuwa chanzo peke yako, utalia kila siku na kusaga meno. Siaona mtoto wa Mungu akilia.
This is David.
Yule anakuwa ni Daudi.
And never see a servant of God
Siaona mtumishi wa Mungu
cry.
analia.
We cry with Jesus.
Tunalia na Yesu.
Another one, verse 8 say, you need to know Jesus.
Na ingine inasema unastahili kumjua Yesu.
It's a knowing Christ Jesus.
Kumjua Yesu
Not only by knowledge, not going only just getting a degree,
ana kupitia tu hapana tu kupitia elimu,
but getting through your experience.
lakini kupitia ile maisha yako.
Experience.
Experience,
Ujuzi wako.
ujuzi wako.
Eh? Umjue Yesu kupitia ujuzi wako.
Ujuzi wako au uzoefu wako.
Sio kupata tu kwenye kuwa kwenda kushule.
It's not just to going to school or reading many books.
Sio kusoma soma vitabu sana. Lakini kupitia kwenye kuwa ujuzi wako unaweza unamjua Yesu.
However, it is through what you will know Jesus.
Paulo anasema hivi, asema ninamjua huyu Yesu, anapita mambo yote, anaweza kutransform.
Paul says, I know Jesus. He is above all. He can transform.
He can transform your entire life.
Anaweza kubadilisha maisha yako yote.
Jesus can transform you.
Anaweza kubadilisha.
See, he transformed Paul, a criminal, to become a apostle.
Alimbadilisha Paulo, ule alikuwa muuaji. Anakuwa mtumishi.
Amen. Amen. Transforming somebody to another life is not easy.
Kumbadilisha mtu mwingine, kumpatia maisha mapya haina rahisi, lakini inawezekana kwa Mungu.
But it's possible for God. My God is the God of the impossible.
Mungu wangu ni Mungu wa ule haiwezekanayo.
Things that you cannot do, he can do.
Kama huwezi kufanya vitu, yeye anaweza.
If you can say, I'm done, you're done is the starting of knowledge of God.
Wewe ukisema mimi namalizika hapa, unaisha hapa, inakuwa ni mwanzo ya Mungu.
He wants somebody to say, I don't know.
Anapenda mtu aseme sijui.
Pharaoh, he was proud of himself.
Farao alikuwa na kiburi.
He was stubborn.
Alikuwa na kiburi kubwa.
And then later on, in the sea, after the people of Israel crossed the sea,
Na kishake baadaye, kisha watoto wa Israeli wanavuka ile bahari kubwa, ndio siku
that's the day the Pharaoh said,
Farao alisema Mungu wa
the God of Moses.
Amen.
Musa.
He never called the God of Moses.
Akamuita Mungu wa Musa.
He used to say, Osiris, Osiris is all God.
Alikuwa anamuita Mungu wake Zusu.
Amen.
Amen.
But later on he said the God of Moses.
Baadaye akasema Mungu wa Musa.
He cried Moses because he lost.
Akalia kwa Musa kwa maana alipoteza.
He lost. You need to lose to accept.
Unastahili kupoteza kuitika.
You need to lose.
Upoteze.
You lost your entire life.
Upoteze maisha yako.
You lost your benefits.
Poteza ile yote inakuwa vile vitu unataka kupita yote, umpatie Yesu.
You lost the things you want more. Give to Jesus and start a new life.
Na uanze maisha mapya.
You see the better life.
Utaona ni maisha mazuri.
That's why I'm saying this.
Ndio maana ninasema ni nini unapenda kumpatia Mungu?
What the thing you want to give to God? And the eternal life is worth
Na maisha ya milele inakuwa zaidi
than the earthly life.
kupitia maisha ya hapa dunia.
The life you are living here is a sorrow life.
Maisha unaishi hapa inakuwa maisha ya huzuni,
It's life the way you crying every day.
maisha ya kulialia.
Are you accepting to cry, to murmuring every day?
Unaitika kulia na kulialia kila siku.
If I ask in your account, there is no any money in your account.
Ukiona mwakaunti yako hamna fedha,
And the bill, the end of the month, there will be a lot of bills coming.
mwisho ya mwezi mabili zinaongezeka, zinakuja,
Suddenly it's coming. Maybe they will say just to go out of your house.
wanaweza kukukimbiza mnyumba na unatumika makazi mengi, na IRS anakuomba umletee makuta kwa ajili ulitumika sana.
And then you want to double work. IRS say, give me money back because you just work a lot. Amen.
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 IRS anasema unirudishie mo.
The IRS says, give back the tax
Because you unatumika sana.
because you worked too many hours.
You give him, unipatie makuta nirudishie kaloko.
You pay them back.
But unakombana umalize kwenye kwa bill.
However, you're fighting your bills.
Nitumike sana.
You want to work again.
Tena kutumika sana tena nikurudishie tena.
Then you want me to give you back money.
Eske ndio maisha tena ilikuwa hivi?
What kind of life is that? Thieves.
But there is kuko maisha
But there is life that is better.
iko mzuri sana. Ile Mungu anasema maisha iko mzuri sana.
That God says it's a good life.
Ana napenda kumalizia na mstari wa kenda. I want to finish with verse 9.
Napenda kumalizia na mstari wa 9.
Be found in. Be found in.
Upatikane ndani yake.
I want to say you need to be found God in union with Christ. We must imitate him.
Tunastahili kumfanana na kumfuata Yesu
We must just humble ourselves, humiliate.
na kujishusha.
Philippians 2:1 and said this, if you have any encouragement for being united with Christ,
Kama unakuwa na ile ya kupatia moyo kwa kuungana na Yesu,
if any comfort is love,
kama kunakuwa yoyote ile inakusaidia mu mapendo,
if any fellowship with the Spirit on a compassion,
kama kunakuwa mahusiano pamoja na Roho,
and then make your joy complete by being like-minded,
ufanye furaha yako ifike
having the same love, being on one spirit and purpose.
ukikuwa na upendo, kuwa kwa roho moja na sababu moja.
We need to have the same mind,
Unastahili kuwa na mafikiri moja
and we need to have the same purpose.
na kuwa na sababu moja
We need to have a love in Jesus' name.
na kuwa mapendo moja mu jina la Yesu.
Amen. Amen.
Romans said this, but now we were just bound by law.
Na Romeo anasema tulikuwa tumefungwa kwa sheria, lakini leo
Now today, we are just believe Jesus by faith.
tunamwamini Yesu kupitia imani.
We need to believe Jesus, not only by following the law, but being just true faith in Jesus Christ to all we believe.
Tunastahili kumwamini Yesu, hapana kufuatia sheria, lakini kupitia imani ndani ya Yesu Kristo.
And the last verse 10 said this,
Na ya mwisho
the most things I want to ask you, brothers, today,
ile napenda kumuuliza kaka na dada leo,
we need just to be in Jesus.
unastahili kuwa ndani ya Yesu,
We need to live a Christian life.
kuishi maisha ya Kikristo.
The life of Christian is a better life.
Maisha ya Ukristo yanakuwa maisha mema.
Paul compared the life of Christianity is like an athlete.
Paulo alilinganisha maisha ya Ukristo inakuwa kama vile
Mchezo athlete.
michezo ya
Kimbia.
wakimbia wale wakubwa.
Paulo anaenda kulinganisha kama vile watu wanafanyaga wanakimbia mbio.
Those who do athletic, he compared,
Anasema tunapaswa kukimbia mbio sana ili tupate kwenye kuwa zawadi.
he says we must run fast so we may receive our prize.
Na wakati unakimbia mbio sana unapaswa kupata ile zawadi yako.
And when you're running so fast and hard, you will receive that gift, I mean the prize.
What is your goal?
Ile inakuwa mpango yako ya kesho ni nini?
Mpango wako Na akili yako unatilia wapi maisha yako?
Where do you put your plan and goals in your life?
Unapaswa kupata kwenye kwa Mungu anapaswa kuwa na wewe kwenye kwa mpango wako.
You have to have God in your plans and goals as well.
Na usipoteze mawazo na akili yako yote.
And do not lose your mind and do not lose your hope.
Tafuta fasi ya kustarehe.
Find a place to stand and be firm and grow in Jesus.
Komala kabisa ndani ya Yesu Kristo. Enda zaidi uanze kuitia kila siku mu practice yako,
And every day put it in practice.
na upate kumtia po apate kwa mfano wako.
And you can use Paul as your example.
I'm going to say this, you need to forget forgetting.
Unastahili kusahau.
You can lose, you can losing all memory.
Unaweza kupoteza memory yako yote.
The things you'll be losing is the sinful past.
Na ile yote ya zamani ya jana ilikuwa ya mazambi.
Now you need to live a new life now.
Lakini leo unastahili kuishi maisha mapya.
You need to have the way to get the prize.
Nafasi ya kupokea ile zawadi ya mwisho.
And also we need to live to be mature.
Na unastahili kukomaa tena.
That those who have made reasonable progress
Na wale watu wameenda ndani ya safari yao
in spiritual and stability,
mkiroho na kwa msimamo,
you need the progress and the stability.
unastahili msimamo na maendeleo.
You need to attend and put in practice truth.
Unastahili kuitia maisha yako ya kila siku
We need to comprehend, understand what your life.
na kuelewa na kuipata kweli.
And we are responsible for the truth we can possess.
Inakuwa ni kwetu sisi kuwa na ile kupata ile ukweli.
What Paul wants to see, what Paul wants to ask today, in the scripture, the lifestyle Christian lead out to model with following.
Ile Paulo anapenda kusema na ndani ya maandiko
We need to follow the life.
tunastahili kufuata na kumfanana.
Paul was a human being.
Paulo alikuwa ni mwanadamu.
And the way is encouraging you and me today.
Jinsi anakupatia moyo wewe na mimi.
If Paul gets a chance to become a Christian,
Kama Paulo alipata ile bahati ya kuwa Mkristo,
you can also become a Christian today by using your faith.
na wewe unaweza kuamini na kuwa Mkristo, kutumikisha imani yako.
And when you use your faith, you can gain the everlasting.
Ukitumikisha imani yako utapata maisha uzima wa milele.
Your life you're living today is better for yourself.
Maisha unaishi leo inakuwa vizuri kwako.
It's good you can gain the everlasting,
Unaweza kupokea maisha ya milele hapa,
but you still have the flesh.
lakini una mwili.
Can you use your flesh today to gain the everlasting?
Unaweza kutumikisha mwili wako leo kupokea maisha ya milele, uzima wa milele.
This is a good gift for God.
Hii inakuwa ni zawadi nzuri kutoka Mungu.
I want to finish with an example.
Napenda kumaliza na mfano.
If someone give you a land,
Kama mtu anakupatia shamba, udongo, shamba,
another one give you a fruit of the land,
na mwingine anakuletea matunda ya shamba,
who's the best one? Who did the best job?
ni nani alifanya kazi nzuri?
Someone give you a land,
Mmoja anakupatia mashamba
another one give you the harvest of the land.
na mwingine analeta ile matunda ya kutoka ile mashamba.
Who's the best giver?
Ni nani alikupatia vizuri?
Why the land is best? Because there is nothing, it's empty, there's nothing.
Ile shamba inakuwa tupu, iko bure, hakuna kitu.
It's better to give me something I can eat today. That's all.
Unaweza kunipatia kitu nakula leo, ni bien.
But the land is nothing. Why want I eat in the land?
Ile mashamba hakuna kitu, nitafanya nayo nini?
Amen.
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 If somebody give you a car, another one give you a fuel.
Mtu akikupatia gari, mwingine anakuletea essence.
I didn't have a car.
Mimi sina gari, unanipatia essence, lakini unaona gari.
You give me a fuel. But you have a car. I can buy the fuel to put in the car, you get it?
Naweza kuuza ile nani essence nikupatia mgari.
But I cannot only have a fuel to go put in the car and start to drive.
Siwezi kuwa na ile essence lakini mafuta, lakini sina gari ya kutembeza.
God is the best giver.
Amen.
Mungu anakuwa ni mpatiaji mzuri.
Say amen.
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 Brother Paul was reading the verse. As I said, oh, he went to my verse. He went to my verse. John 3:16.
Ndugu Ford alikuwa anasoma ile Yohane 3:16.
God gave his begotten Son.
Mungu alitupatia mtoto wake wa pekee.
Amen.
Amen.
God is the best giver.
Mungu anakuwa ni mtoaji mzuri.
He gives the eternal life.
Anakupatia uzima wa milele.
He didn't give you a limit life. Your life you have today is compared to somebody who give you the harvest.
Asikupatia maisha ya kukatika. Maisha unayo leo inakuwa ni mtu anakupatia matoleo ya mashamba.
Because of the things given, if you cannot eat it, they can be spoiled.
Ule ya kama ukule itaribika,
But the land can be forever and ever.
lakini mashamba itakuwa ni kwa milele na milele kupanda na kutosha.
Amen. I can myself go over there, use my strength, and I can have my own
Mimi peke yake nitaenda kutumikisha nguvu, nitapanda matunda yangu,
harvest, my own just vegetables, something on it.
nitakuwa na matunda yangu nimepanda.
God first is the best giver.
Mungu ni mtoaji mzuri,
He give you the most thing for the everlasting.
atakupatia vitu vya milele.
He cannot give you the harvest of the.
Hauwezi kukupatia ile inakuwa matunda tu ya shamba, atakupatia ni mashamba peke yako, upokee kile unataka.
He can give you the land. You can get yourself what you want. We are in the moment of thanksgiving.
Tunakuwa wakati ya kupatia shukrani kwa Mungu.
What you want to give God the most important.
Ni nini unapenda kumshukuru Mungu?
We want in 26. We want in 26.
Siku ya 11 ya kwanza ushuhuda, useme hivi, ninampenda Mungu.
The first testimony, you can say this. I love you, God. Amen.
Amen.
God, I love you.
Mungu ninakupenda.
And the second one is the what you have a flesh.
Na ya pili
You are just a human being.
ni ile ulifanya kimwili, ulikuwa mwanadamu, ile ya kupotea,
Give the perishable things now.
vile vya kupotea sasa.
Because they'll go away, they're gonna, because you want to show your faith to the people.
Ni kuonesha tu imani,
You want to show how you love God.
ni kumuonesha jinsi unampenda Mungu.
I call you today. If you don't know God, if you never believe, I want you after this church or this moment, you can say, I believe Jesus.
Ninakuita leo, kama umjue Mungu, kabla hujamwamini Mungu, napenda kisha kanisa kwa wakati unaweza kusema namwamini Yesu akwe chanzo yako na upate matukio yake.
He want to be my source. I can have the resource. Don't make Jesus to be your resource,
Usifanye Mungu akwe matukio yako, lakini umfanye akwe chanzo yako.
but make Jesus to be your source. Amen.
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 Can we stand up?
Tusimame wote.
I want to ask you to pray.
Napenda tuombe.
You cannot be alone.
Hauwezi kuwa peke yako na uko peke yako.
You are not alone. And I know if you become a Christian, and if you like to become a Christian, you can no longer to be alone.
Najua ukikuwa Mkristo, na kama unapenda kuwa Mkristo, hauwezi kuwa peke yako.
You can have somebody.
Utakuwa na mmoja
Do not relate to someone.
ule ana sawa vile ni ndugu yako. Oh, usitegemee mtu, usitegemee wote,
Usitegemee mtu. Do not rely to someone, but relate to Jesus Christ.
lakini mtegemee tu Yesu.
Do not rely on me.
Usitegemee mimi, na mimi nina shida zangu.
I have also the problem. I used to go fast and kneel down and ask Jesus.
Nilikuwa naenda mbio, ninaenda kwa magoti na muomba Yesu, lakini leo
But today, accept Jesus to be your Lord
ninaitika Yesu akuwe Bwana wako na kwa upande wako
and the side of you. You see the old trouble go away.
unaona mashida zako zitakimbia.
Can we pray together?
Acha tuombe leo sisi wote.
Say this, Jesus, I want to be your servant today.
Umwambie Yesu, napenda kuwa mtumishi wako.
Jesus, I want to believe to you today.
Yesu, napenda kukuamini leo.
Say, Jesus, I love you.
Umwambie Yesu, ninakupenda, ninachunga kwa mapendo yangu.
I'm keeping my liveness. And one day I will give it to you.
Siku moja nitakupatia, itakuwa zawadi kwako na utaipokea.
There will be a gift for you. And then you receive it. Let's pray in Jesus' name.
Acha tuombe kwa jina la Yesu.
Father, in the name of Jesus,
Bwana Mungu.
Mtakatifu Bwana, tunasema asante
we go to you and give life.
Baba,
Bwana wa leo Baba,
And we are here by
ninakushukuru
tunapokea, tunatia kalamu zetu Baba.
faith, we not by law. The law is only just for the nation.
Bwana, tunapenda ilizae matunda Bwana Mungu inaanguka pa udongo nzuri Bwana.
But today I came to you. Accept me. I can give the whole life.
Bwana Mungu, tunapokea neno lako inasema mapendo yanakuwa juu ya yote Baba.
In Jesus' name we pray.
Acha Bwana, kwa jina la Yesu, hii inakuwa ni ulipenda ni waombee watoto wako.
Father, in the name of Jesus, this is a message you just communicate to people. Let this message stay with you.
Hii neno ibakie na sisi,
Do not leave the message go away.
usiache ikimbie.
This can be a message every day.
Inakuwa habari ya siku yote,
You can remind my brother and my sister and say what you are keeping in your life to give to God.
kukumbusha kaka yangu na dada yangu, kuwakumbusha ile wanachunga kwa kukupatia,
Do you think about the eternal life?
ile wanafikiria kuhusu uzima wa milele.
Every time they can just search themselves, observe themselves, and find the goal.
Kila saa wanajiangalia ndani yao, wanajiangalia kujitafuta,
They can find the goal
wanaweza kupokea matukio na sababu yao kukupata, kukuona siku moja.
and the purpose to meet you one day. Because we have a faith.
Kwa maana tuna imani, tukikufa imani haitakuwepo.
When we die, faith cannot be there. We have a hope.
Tunatumaini
When we see you, the favor will not be there.
tukikuona tumaini atakuwa.
But we have only love.
Tuna upendo tu.
We can give with my brother and sister, and we can know you better.
Tunaipatia kwa ndugu yetu na kukujua vema.
In Jesus' name we pray.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Bless your people.
Bariki watu wako.
Bless your church.
Bariki kanisa yako.
Encourage them again.
Wapatie moyo tena.
Even they can stand and believe to you.
Wasimame na kuamini wewe.
In Jesus' name I pray.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Amen.
Amen. Thank you so much. God bless you.
Mungu awabariki, asante.